Et voilà son bateau, son bateau. Et si vous pouvez voir même le godio du M23, vous pouvez voir même le pied, comment le monsieur ici.
Naam, karibu sana. Ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambapo unasikiza matangazo. Tuko tarehe 25 na mwezi ni wa 6 2025. So katika kila swali ambalo tunakuwa tuko tunajadili ni kulingana na mchanganyiko na mwingiliano wa mambo yote ambayo yako yanafanyika, na mapigano yako yanazidi kurindima sehemu mbalimbali kwa maeneo ya Rutshuru na pia Kivu ya Kusini, Kabare, Kalehe na hata Fizi vile vile. Na hiyo yote ni mshikamano na muungano wa wazalendo ambao wako wanafanya kwa ajili ya kujaribu kutetea ardhi yao na kupambana dhidi ya magaidi ambao wanakuja kuvamia udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So katika hilo ndio swala ambalo tutajadili kwa kujaribu kuangalia maeneo mbalimbali, maeneo yapi na wapi ambako moto umekuwa uko unawaka na wazalendo wako wanajikomporte vipi kwenye uwanja wa mapigano, na baadhi ya vitu vichache ambavyo wanatakiwa waweze kuwa navyo kwa ajili ya kuweza kujipanga sawa sawa. Sasa kuna watu wengine pia ambao wanalalamika zaidi sana, vijana wa Bukavu. Bukavu kuna watu wanalalamika, wana complain kwamba vijana wengine wa sehemu zingine wako wanawasema, wako wanawasimanga kwamba wao walikuwa wapi wakati waadui wanaingia, waliwakaribisha. Sasa leo wanaanza kulia, kwa nini walie? Kwa nini wasijitokeze waende wapigane? Sasa wanalaumu, wanasema no, haiwezekani bwana, sisi hatuko wanajeshi, hatukufurahia hichi kitendo, lakini sisi ni raia, tungefanya vipi? Kwa hiyo tulikuwa hatuna nani, tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya. Unaona? Sasa hii yote inatokana na hasira ambazo watu wako nakuwa wako nazo kuona mji kama Bukavu una vijana wengi kushinda hata M23. Unaelewa? Bukavu kuna watu wengi kushinda M23. Goma kuna watu wengi kushinda M23. Donc sehemu zote kwenye M23 iko raia ni wengi kushinda. Eske raia inashindwa kusimama tu moja kwa moja sema leo tunaingia barabara, twende kwa makambi za hawa jamaa ekoya ya bataua wenye bataua ndio, lakini na wengine batafanikiwa kupona na wataondosha. Hiyo ndio soulèvement populaire. Unaona? Ndio hiyo soulèvement populaire. Kwamba raia inasema lendi sie bote tunaenda kukansa kukamata M23 moyo moyo. Ushaelewa? Wakisikia tu hivyo mtaona gisi watafanya. No, hii hapa ni in case kwamba serikali inashindwa kumaliza nani haya mambo ile ya jamaa waweze kuondoka. Tunasubiria level set ni kesho yake hapa. Bo, hiyo ilikuwa ni moja kati ya parenthèse ambazo tuko nazo, lakini watu pia wana complain sana juu ya hilo. Kwa hiyo ni lazima pia tuweze kulizungumzia na tujue tunaanzia wapi na tunakwenda kuishia wapi. So ili kuwa napata hizi habari zetu ni kuweza kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Tulikuwa tuko Facebook pia tuko na TikTok pia, na kikubwa ni kulike pamoja na kusubscribe. Sasa tuanze na hizi habari za mapigano ambazo zimefanyika huko maeneo ya Rutshuru. Rutshuru kumeamkia moto hiyo tarehe 24 na kuanzia tarehe 19, 20, 21, 22, 23 hadi 24, mambo yako yanakuwa yanazidi kupamba moto maeneo yote ambako kuna magaidi wa M23 Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini. Sasa itu maeneo ya Rutshuru mapigano yalifanyika kati ya M23 na Wazalendo, ni katika utawala wa Bwito tarafani Rutshuru mkoani Kivu ya Kaskazini, maeneo ya Bambo, maeneo ya Bukombo pamoja na maeneo ya Tongo Tongo. Ni vitongoji ambavyo viko strategic ambavyo M23 wanalilia kuweza kuvimaintenir, waendelee kuvidhibiti, lakini wazawaza na wao pia wako jirani pale ya, na wao pia wanataka waweze kuwadeloger pale ili waone jinsi ya kusukumana mpaka waweze kuingia Rutshuru Centre. Hii yote ni nini? Ni harakati zile zile ambazo ziko piga huku piga huku, mweke adui katikati ili tuweze kumuondoa. Ndio maana unakuta kwamba kila kukicha watu wako wanawasha moto, kila kukicha watu wako wanawasha moto. Mobilisation ni moja, vijana wote wa Rutshuru, wa Masisi, hakuna kubaki nyuma, ni kujiunga na wazalendo tu. Hiyo ndo dawa. Unaona adui hana nguvu, M23 hana nguvu, ni tete Rwanda. Unaona nani, Rwanda ikifunga mpaka, Rwanda ikiacha support yake kwa M23, mambo yanaisha. Na yote siwezi kulaumu Rwanda sana, naweza kuilaumu kidogo pia serikali yetu. Unaona, kwa njia moja ama nyingine, serikali ya DRC. Licha kwamba kuna watu wengine ambao wanasema tusilaumu sana serikali, unajua ndio, lakini tunaweza kuilaumu serikali kwa njia moja ama nyingine kwamba kushindwa kuchukua maamuzi ya moja kwa moja, kwa sababu hatuoni rebellion iko hapo. M23 hawezi faire face na gouvernement, ama tuseme serikali ya Rwanda hawezi pigana na serikali ya Kongo, sababu tunawashinda presque kila kitu. Unaona? So ni ile tu ya watu kushindwa kuwa na determination, aussi kushindwa kujua nini cha kufanya. Ndio maana unakuta serikali wanakuwa wako wanayumba yumba. Leo hii serikali ya Kongo iko inatoa condolence kwa Qatar, jinsi Iran imepiga makombora kwenye base za Marekani Qatar. Oh, tunalaumu mashambulizi ya Iran juu ya Qatar tu. Sasa so, kama ni mambo moja, unajua ni kujipendekeza. Wanashindwa kwenda kuungana na nchi ambazo ziko zinatafuta ukombozi, wako wanaungana na nchi ambazo zinatawaliwa na Wamarekani pamoja na wazungu. Kwa hiyo kwamba unakuta tunashindwa kufanya mambo ya maana, tunaikalia tu ile kutaka kubeba bebwa. Ndio maana vita hii inakuwa iko ni ngumu kiasi kwamba wanaichelewesha wao wenyewe. Kwa upande wa Kabare nako pia bado wazalendo wanaendelea kufanya kazi nzuri kwa kuendelea kuwapunguza mmoja baada ya mmoja magaidi wa M23. Ukisema na Kabare pia Kalehe ni hivyo hivyo, Walungu nako ni hivyo hivyo, wanazidi kupunguza mmoja baada ya mmoja. Ukija pia tarafani Fizi nako pia ni hivyo hivyo, ambako Twirwaneho Red Tabara Android hao ni washirika wa M23 na ndio M23 ambayo iko tarafani Fizi, na wao pia wako wanazidi kuendelea kupata kipigo kutoka kwa wazalendo, huku mazishi ya kamanda Rukumeta yameahirishwa tena. Wako wanasubiria mpango kutoka kwa guvernora, gavana wa jimboni ya Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi Sadiki. Ni mwaliko ambaye atatarajiwa kuja, kwa hiyo hawezi kuzika kabla kiongozi huyu wa mkoa hajakuja. Sasa katika haya yote kuna ujumbe mzito hapa ambao niko nao na ni vyema kama utakwenda kusikiliza. Huu ujumbe unazungumzia namna ya Wakongomani na mambo ambayo wako wanafanya kwa ajili ya kuweza kuimarisha misingi ya pamoja na kutetea taifa, na isiwe kubaki tunatoa lawama kila kukicha, lakini ni kusimama kama wanaume na tupambane. Bukavu, Goma, wapi kote tupigane, tuache kulialia, sababu ile kulialia inakuwa haitusaidii kitu. Unaona, magaidi wao wanazidi kujirenforce, lakini sisi tunakuwa ni kulialia tu mara huku mara huku mara huku. Hatuna mpango wa kudumu, hatuna strategia ambayo tuko nayo ya defense ya kudumu. Unaona, sisi hatuwezi kuwatake sababu hatukumbwa kuwa wavamizi, mais il faut tukuwe na defense iko dynamique. Sasa hili ndio inatusumbua. Hebu tusikize kwanza hii afu tuje tumalizie.
Vita sio nguvu gisi au warebeli wanafanya vita, viko na aina yao ya kupigana. Usifikiri wameleta vyombo vya kupigana kusema ndio chukua tu uende uanze kuua watu. Hapana, sio vile.
Kuko makosa yenye inakuaga inafanywa, kama niwaonyeshe kidogo, kama vile wakina Nangaa. Nangaa sio mtu wa kumuua, eti unamuua akufe uende upeleke Kitumba. Hapana. Kipolitiki Nangaa ni mtu wa kumwazibu kwa makosa ambayo ameshafanya, na yeye aifeel in life, mu maisha aifeel gisi wale watu wameteseka, watu wameshateseka. Afadhali unajua munani mu kitu wanaita maisha. Mtu mwenye anaishi na mtu mwenye anakufa. Mtu mwenye anakufa anakuwa kama amepumzika vitu vingi, mateso mengi yenye angeliona amepumzika, lakini we mwenye uko unabakia muhewa mumaisha, souffrance yenye unabakia ndani sio kama ule mtu mwenye ule amejilalia zake ametulia, lakini we sasa chenye unabakia unateseka. Ndio vitu vye vinatakiwa. Kabila, mnajua kama Kabila hivi iko na mateso kuzidi hata mimi na we tunalala njaa, kuzidi hata mtu mwenye hana sehemu ya kulala na ni milionea, hana maisha. Maisha ni kupumua. Ile pumuzi yake iko inapumua, me haina hata usingizi, halali usingizi kwa hivi sasa. Afadhali hata Tshisekedi analala, niwaambie Tshisekedi analala, iko na watumishi wenyewe kwa wanafaa kazi yenye yeye angelifanya. Yeye anatoa order tu, me watu wengine ndio wenye anafanya kazi yenye yeye angelifanya. Ule mama Kayikwamba, ule haiko mwanamke, ni mwanaume, iko nafaa kazi yenye mwanaume angelifanya. Kazi za wanaume ndio zenye ule mwanamke anafanya. Ule vraiment mu maisha ukikuwaga na mwanamke kama ule Kayikwamba, ukikuwaga na c'est-à-dire Kongo tukikuwaga tukiwa tuko na watu 10 kama vile Kayikwamba, Tshisekedi, huyu ministri wetu wa nani wa justice mwe banaanza kumzingishia zingishia mavitu, huyu beko banamufanyia vile vitu kwa sababu byenye yeye aliisha panga, baliisha peko kitu chenye byenye huyu jamaa aliisha panga. Sasa baliisha ona mipango yake, hawa watu hawataishi kwanza, hata hautakimbia ile nani kule fasi yenye Tshisekedi iko hana kutingizika hivi matako hivi. Ni Mungu ndio mwenye iko anatia Tshisekedi awe pale. Wa ndugu zetu, weye unaishi Amerika, niambie kwanza Amerika, wende utongoze mtoto wa mwanamke wa mtu mwingine, kama we kesho hatutatusikia Kitumba huku. Wende utongoze mtoto mwanamke wa Amerika kule tu, huko kwenye huko Amerika, tutongoza tu tuone. Uniambie nilimtongoza mzungu fulani ubie mwanamke fulani wa kizungu na ninaishi naye, bibi yako uwe naye na yeye uwe naye.
Naam, hiyo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii. Mengine tukutanane saa 9. Saa 9 tutakuwa tuko na mambo ya kuzungumzia. Kamerhe hawezi kufukuzwa, Kamerhe ni kigeugeu, Kamerhe hivi. Kwa nini Kamerhe anakaa yuko kimya sana? Kwa nini Kamerhe ana collaborate na M23? Na pia masakre iliyofanyika ya watu 17 ambao magaidi wa M23 waliua, na jeshi la FARDC limesikitishwa sana na mauaji hayo. So hayo tutakuja kuyazungumzia majira ya saa 9.